Karibu kwenye taarifa yetu ya spoti. Ujenzi wa uwanja wa Afraha mjini Nakuru unatarajiwa kukamilika mwisho wa mwaka huu baada ya kipindi cha miaka miwili cha ujenzi. Mwanaspoti Evans Asiba alizuru uwanja huo kuandaa taarifa ifuatayo.
Miaka miwili baada ya ukarabati ya uwanja wa kisasa wa Afraha kuanzishwa, hatimaye kuna mwanga wa kukamilika kwa ujenzi wa uwanja huo unaotazamiwa kuandaa mechi za kimataifa.
So I'm happy to report that after I've come into the office in the last 52 weeks, I have pushed this project and in that time period, I have gone, in 52 weeks now, I have gone from 37% to 90% completion.
Na kutusaidia katika mechi ambazo tumekuwa tuki hold hapa kama za Premier League, Pia zitakuwa zinaingiza kitu kama funds kwa county.
Uwanja wa Afraha ulikuwa uwanja wa timu ya nyumbani ya ligi kuu ya kitaifa Ulinzi Stars kabla ya timu hiyo kuhamia Nairobi. Shughuli ya ukarabati inafanyika katika awamu mbili. Awamu ya kwanza ya ujenzi huu itagharimu milioni 600 na kuleta ajira kwa vijana.
Naweza sema hii kiwanja inaweza tusaidia sana kama vijana.
Uwanja huu utakapokamilika unatarajiwa kugharimu shilingi bilioni 1 na kuweza kubeba mashabiki 16,000. Itakuwa afueni kwa wanaspoti na wanasoka katika kaunti ya Nakuru, awamu ya kwanza ya ujenzi wa uwanja huu wa Afraha ikitarajiwa kwamba itabeba takriban mashabiki 8,000. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Nakuru, Mien Evans Asiba.
Mtazamaji, hatuna la ziada. Asante.